Geuzia majumba mapya Konani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa maonesho ya bidhaa za kiutamaduni ambayo umeshajionea kwenye jukwaa hili la wajasiriamali, lakini pia kuna maonyesho ambayo muda mfupi kutoka hapa utayaona. Matukio mengi ya siku ya leo ni pamoja na paredi ya wasanii ambayo umeiona mwenyewe, lakini pia vikundi vya wasanii mbalimbali, mavazi ya kiutamaduni, maharusi wa kale na wa sasa, pamoja na Wazanzibari kutoka maeneo tofauti. Baada ya ufunguzi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutakuwa na fete ambapo vikundi vya ngoma tofauti vitaburudisha wakati wa usiku. Baada ya siku 3 za mwanzo kumalizika, tamasha hili litaendelea kisiwani Pemba. Hivyo ndugu wasanii, tunaomba pia muunge mkono wasanii ambao wako kisiwani Pemba kwa ajili ya mwendelezo wa tamasha hili.
Hatuna budi kuwashukuru wote walioandaa shughuli hii adhimu ambayo inaipa nguvu utamaduni wetu kutambuliwa duniani kote. Kama zilivyo tamaduni nyingine duniani, sasa utamaduni wetu umekuwa unatambulika katika mataifa yote. Tamasha la mwaka huu ambalo ni la 28 linategemea kufana sana kutokana na kuwepo kwa shughuli na matukio mbalimbali yanayotarajiwa kufanyika kwa upande wa Unguja na Pemba kama ilivyoonekana hapa leo. Hongereni sana sana Wazanzibari wote. Lakini kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa haki na uhuru wa raia hutegemea maadili ya taifa lenyewe. Kauli mbiu hii inaikumbusha na kuitanabahisha jamii kwamba utamaduni ni msingi muhimu wa kuhifadhiwa na kulinda maadili na siri za jamii pamoja na kuweka usawa kwa jamii bila kujali tofauti zao za kisiasa wala za kidini wala za kikabila. Waswahili wamesema, ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Hivyo hatuna budi sote kutia unyiza katika kulinda utamaduni wetu kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo kwa maendeleo ya taifa letu. Kumekuwa na kelele za uhuru wa kiutamaduni. Uhuru wa kiutamaduni ni muhimu katika kujenga na kudumisha hali za uvumilivu na heshima kwa jamii zenye tofauti za kiutamaduni. Kwa hivyo, vyema kuhakikisha kwamba tamaduni hizo zinatumika katika kusaidia kuziunganisha jamii mbalimbali za ndani ya nchi na hata raia wetu walioko nchi nyingine pia wautumie utamaduni wetu kuunga.
Pamoja, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Baadhi ya watetezi wa uhuru wa kiutamaduni wanatetea kufuatwa kwa maadili yasiyofungamana na vyema na mila zetu, maadili ambayo wakati mwingine mambo huvunja sheria za kimaadili, hata sheria za nchi zilizopo. Tunafahamu kuwa hakuna uhuru usio na mipaka. Katika kuimarisha maendeleo ya watu na kuheshimu tofauti za kiutamaduni ni changamoto kubwa katika bara la Afrika na dunia nzima katika mazingira sasa ambapo mambo manne muhimu katika kufanikisha lengo hili, na ninaomba niyataje maeneo hayo. Kwanza, kuandaa dira ya maendeleo ya utamaduni. Wataalamu wanapaswa kubainisha dira itakayoimarisha shughuli za kiutamaduni katika nyanja zote. Pili, kufanyike tafiti mbalimbali zinazohusu utamaduni usioshikika ili kugundua mambo ya kiutamaduni ambayo hayajulikani hapo kabla na kuyaweka wazi kwa jamii. Tatu, kazi mbalimbali zinazohusu tafiti za kiutamaduni zifanyiwe kazi kutambua raghba ya matokeo ya tafiti hizo katika mwelekeo wa dira ya maendeleo ya 2020 2030 katika vipengele vinavyohusiana na utamaduni. Na nne, kuandaa mpango maalum wa kufuatilia tamaduni za kijamii kulingana na makundi ya watu waliopo Zanzibar ili utamaduni huo uweze kuimarisha tasnia ya utalii wa ndani na nje ya Zanzibar. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mimi ndugu Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, leo siku ya Jumanne ya tarehe 19 nimelizindua rasmi tamasha la utamaduni wa Mzanzibari la 28. Asanteni sana kwa kunisikiliza.